Wapendwa, kwenye kipindi cha kwanza nilishia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake 17 mstari wa 18 hadi 26, ambaye nasema hivi: na yule kamanda wao wa kikosi cha wanajeshi 1000 alisema, kumradhi, hapa nimeandika vibaya, mpelekee jibini hizi 10 kuangalia kaka zako kama wanaendelea vizuri, na kisha uniletee habari zao. Wakati huo mfalme Sauli, kaka zake Daudi na wanajeshi wote wa Israeli walikuwa kwenye bonde la Ela wanapigana na Wafilisti. Kesho yake Daudi aliamka asubuhi na mapema, na kondoo akamwachia mchungaji. Alichukua chakula na kwenda kama alivyoagizwa na baba yake Yese. Alipofika kwenye kambi ya Waisraeli, aliwakuta wakijipanga kwenye sehemu yao ya vita na wanapigana kumrazi na wanapiga kelele za vita. Majeshi ya Waisraeli na Wafilisti walijipanga tayari kupigana vita, majeshi yakiwa yakikabiliana ana kwa ana. Daudi alimkabidhi chakula mtu aliyetunza mizigo, akawakimbilia wanajeshi, akaenda kwa kaka zake na kuwasalimia. Alipokuwa anaongea nao, Goliati yule mshujaa wa Wafilisti kutoka Gathi alijitokeza mbele ya wanajeshi wa Israeli kama alivyozoea. Naye Daudi alimsikiliza vizuri sana. Waisraeli walipomwona Goliati walimkimbia na kumwogopa sana. Waliambiana, je, mmemwona yule mtu aliyejitokeza? Ama kweli amejitokeza kuwakejeli Waisraeli. Mfalme Sauli atampa mtu yeyote atakayemuua mtu huyo utajiri mwingi. Zaidi ya yote atamwoza binti yake. Tena watu wa jamaa ya baba yake watakuwa huru, hawatalipa kodi. Daudi akawauliza wale waliokuwa karibu naye, je, mtu atakayemuua Mfilisti huyu na kuikomboa Israeli kutokana na aibu hii atafanyiwa nini? Ni nani huyu Mfilisti, mtu asiyetahiriwa, anayethubutu kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Alama ya kuuliza. Huyu ni Daudi wakati alipoenda, kama jinsi tulivyosoma, kupeleka chakula kwa ndugu zake, kwa wanajeshi ambao wako pale. Sasa akabidi apite kwanza aulizie ndugu zake wanaendeleaje, ili aende kumpatia baba yake Yese taarifa ikiwa wanaye wanaendelea salama. Lakini wakati alipofika pale, moja kwa moja Goliathi akajitokeza mbele ya kundi la wanajeshi wa Israeli. Nao wakaingiwa na hofu na woga, wakakimbia. Sasa wakati alipoona hivyo, Daudi, wakati yeye ni mtoto, ni mdogo, kijana ambaye kila mtu alikuwa akimdharau, alikerwa na tabia na hali ambayo Goliati aliyopenda kuonyesha kwa wanajeshi wa Israeli. Nini kiliendelea? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake 17 mstari wa 27 hadi 28 nasema, watu wakamwambia kama walivyokuwa wamesema hapo awali juu ya mtu atakayemuua Goliati. Yaani wakamwambia, kwa sababu Daudi aliuliza mtu atakayemuua atafanyiwa kitu gani? Ndivyo wakamwelezea, kama jinsi ulivyosikia walivyosema, ndivyo huyo mtu atakavyofanyiwa. Yaani atapewa utajiri, pia mfalme atamuozesha binti yake. Lakini Eliabu, huyu Eliabu ndiye nani? Lakini Eliabu kaka mkubwa wa Daudi, alipomsikia Daudi akiongea na watu, alimkasirikia Daudi, akasema, kwa nini umekuja? Je, wale kondoo wachache umewaachia nani kule nyikani? Najua ujeuri. Unajua, ikiwa wewe ni mkubwa na mdogo yako anakuja sehemu ambapo ni sehemu ambayo ni hatari, wewe kama vile mkubwa utajisikia vibaya, na ndivyo alivyojisikia yule Eliabu. Alipenda kumwambia kwamba Daudi, haya ni mambo ya wakubwa, haikuhusu wewe, nenda kuchunga kondoo ambao wako kule, nenda, haya ni mambo ya sisi wakubwa. Hey, mimi najua nakujua wewe eh? Jeuri yako.
Najua jeuri yako na uovu wako. Umekuja tu kutizama vita. Unakuja tu kutizama vita. Kwa hiyo hapo moja kwa moja ndugu zake wanaanza kwanza kumdharau Daudi. Na hayo ni mambo ambao wanasema kwamba ni mambo ya wako. Yeye alimdharau kwa sababu wanaona kwamba ni kijana mdogo, hawezi akafanya vita, hawezi akapigana vita. Sasa anaanza kuuliza zaidi sana mambo ambayo kwa mujibu wao kwamba yamemshinda hata kilo, yanamshinda kilo. Kwa nini ujiingize kwa mambo ya wakubwa? We nenda, umepeleka chakula, rudi nyumbani uende kuchunga kondoo. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 29 hadi 40. Tutasoma kweli, mwe makini. Daudi akamjibu, sasa nimefanya nini? Wakati mkubwa yake Eliabu mkubwa wake akasema kwamba wewe rudi na vingine, akasema sasa mimi nimefanya kitu gani? Daudi akamjibu, sasa nimefanya nini? Je, siwezi kuuliza swali tu? Daudi akamgeukia mtu mwingine akamuuliza swali hilo hilo, na kila alipouliza alipata jibu lile lile. Watu fulani ambao walimsikia Daudi alivyosema walikwenda kumwambia Sauli, naye Sauli akaagiza aitwe. Daudi akamwambia Sauli, mtu yeyote asitishike moyoni mwake kutokana na Mfilisti huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana naye. Sauli akamwambia Daudi, wewe huwezi kwenda kupigana na Mfilisti yule, wewe ni kijana tu, lakini mtu huyo amekuwa vitani tangu ujana wake. Daudi akasema, mimi mtumishi wako nimezoea kuchunga kondoo wa baba yangu. Kila wakati simba au dubu akija na kukamata mwanakondoo, mimi humfuata na kumshambulia, nikamwokoa mwanakondoo kinywani mwake. Kama simba au dubu akinishambulia, mimi humshika ndevu zake, nikamwangusha na kumuua. Mimi mtumishi wako nimekwisha uwa simba na dubu wengi. Sasa hata yule Mfilisti asiyetahiriwa ambaye ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai atakuwa kama hao. Mwenyezi Mungu ambaye ameniokoa makuchani mwa simba au dubu ataniokoa kutoka kwa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia, nenda naye Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Sauli akamvisha Daudi mavazi yake ya kivita, akamvika kofia yake ya shaba kichwani na koti lake la kujikinga kifuani. Daudi akajifunga upanga wa Sauli. Akajaribu kutembea, lakini akashindwa kwa kuwa hakuyazoea mavazi kama hayo. Akamwambia Sauli, siwezi kwenda vitani nikiwa nimevaa mavazi haya, kwani mimi sijazoea. Kwa hiyo akayavua. Daudi akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe matano mazuri kutoka kwenye kijito, akayatia mfuko wake wa mchungaji. Kombea lake likiwa mkononi mwake, akaanza kumwendea Goliati Mfilisti. Wapendwa, kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukaongelea kuhusiana na haya maandiko ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 17 29 hadi 40. Kitu cha kwanza ambacho mnaweza mkachukua zaidi sana ni kwamba watu walianza kwanza kumdharau Daudi. Waliona kwamba yeye hana uzoefu wowote ule wa kivita. Na huyu kweli kweli ambaye ni Mfilisti, ambaye yeye tangu ujana wake yeye ni mtu wa vita tu. Sasa wewe ambaye bado haujawahi hata kupigana vita, sasa utawezaje kujipeleka mbele kusema kwamba utaenda kupigana na Goliati? Si utamalizika mtoto wetu. Nafikiri hayo mambo ambayo yamemtokea Daudi, hayo mambo pia yanatokea katika kipindi hiki ambacho tunaishi sisi. Na zaidi sana kwa hao nyinyi mnaojiita kwamba ni wachungaji, ambao nyinyi ni wachungaji wa uongo. Mnasema kwamba mumeshafanya kazi za Mwenyezi Mungu, za kazi ya Mwenyezi Mungu katika muda wa miaka 30, 40, 25, 15 katika huduma.
Sasa unapoona mtu ambaye hamjamjua, mjui, labda amekuja kama gisi niko hapa mfano, ninaposema kitu fulani unasema utatuambia kitu gani wewe? Angalia sisi miaka 30 40 tuko ndani ya huduma, halafu huyu atakuja kusema kitu gani huyu? Atatuambia kitu gani huyu? Ndivyo aliyomtokea Daudi, kumwona kwamba hawezi kufanya chochote kwa sababu kwa mujibu wao hana uzoefu, hajui. Wewe ndio utapigana huyu na vingine, wewe hujui chochote. Au mambo yanatokea zaidi. Lakini kitu ambacho kilitokea tena kwa Daudi, kitu alichokifanya Sauli kuchukua mavazi yake kumvika Daudi kiroho, ni kwamba alikuwa akipenda, yani alikuwa akimfunza, yani wanafanya initiation, yani sijui niseme namna gani mkiswahili, yani tuseme kwamba ni aina nyingine ya kumfunda tena, ni kufundwa, yani alikuwa anamfunda, ni ana initiate, yani anamfundisha. Lakini kitu ambacho kilitokea ni kwamba Daudi alisema mimi siwezi, sizoei hayo mambo mimi hakuwezana na hayo. Tuko mambo ya kiroho tu hapa. Pamoja na hiyo, Daudi alichagua mjereti, alichagua jiwe, akamwendea Goliati. Sasa mjereti huu ambao alichukua maana yake ni nini? Na hilo jiwe ambalo alilochukua maana yake ni nini? Aidha ni mawe, lakini anasema jiwe lile ambalo alipiga. Kwa sababu alichukua mawe matano kama gesi maandiko yanavyosema, lakini alitumia jiwe limoja tu, na hilo ndilo lilimmaliza Goliati. Sasa maana yake ni nini? Tutaenda kuyaambia hapo baadaye. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake 17 mstari wa 41 hadi 46 nasema, yule Mfilisti naye akaanza kumwendea Daudi, na yule aliyemchukulia ngao yake akiwa mbele yake. Yule Mfilisti alipoangalia na kumuona vizuri Daudi alimdharau. Yani Goliati alipomuona Daudi akaanza kumdharau. Kipindi ambacho kimepita, sijui kama ni kipindi gani, niliwaambia kwamba ndugu zangu, nyinyi mnaodharau watu, mtu ukidharau adui yako tayari atakushinda. Hapa naongea sijamaanisha kwamba kwa sababu Goliati alimdharau Daudi ndio maana alishindwa. Hapana. Daudi alimshinda kwa sababu alikuwa katika kweli ya Mwenyezi Mungu, na yeye Goliati alikuwa katika ulimwengu wa giza. Yaani ulikuwa ulimwengu wa giza, ulimwengu wa nuru unapigana. Lakini nawaambia kila wakati kwamba unapodharau adui yako tayari atakushinda. Na haya ndio mambo ambayo yalimtokea nani? Goliati. Kwanza wanasema kwamba yule Mfilisti alipoangalia na kumuona vizuri Daudi alimdharau. Kwani Daudi alikuwa kijana tu mwenye afya na kupendeza. Goliati akamuuliza Daudi, sasa hiyo fimbo ni ya nini? Kwa sababu Daudi alikuwa na fimbo. Unadhani mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti huyo akamlaani Daudi kwa miungu yake, kwa sababu Wafilisti walikuwa wakiabudu miungu ya kutosha. Walikuwa wakiabudu miungu ya kutosha kipindi hicho. Na yeye akamlaani Daudi kupitia miungu yake yote ambayo anayoiabudu. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo kwangu, mwili wako nitauwapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Lakini Daudi akamwambia Goliati, wewe umenijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi nakujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Siku ya leo, na yeye akasema siku ya leo Mwenyezi Mungu atakutia mikononi mwangu, nitakubwaga chini, nitakukata kichwa chako, na miili ya wanajeshi wa Wafilisti nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Ndipo dunia nzima itakapojua kuwa Mungu yuko katika Israeli. Wapendwa, Daudi alimwambia Goliati kwamba yeye Goliati amemjia kwa panga, amemjia kwa mkuki, lakini yeye Amemjia kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Na wanaposema amemjia kwa jina lake Mwenyezi Mungu, jina la Mwenyezi Mungu ni neno lake. Yaani amemjia katika kwa neno, yani amekuja kwa neno lake Mwenyezi Mungu, amekuja katika imani ya neno lake Mwenyezi Mungu. Yaani kwa imani ambayo iko nalo kwa Mungu, anaenda kupigana na Goliati. Na tulisoma tukaona kwamba wanasema Daudi alisema kwamba nitakuua kisha nitakukata kichwa chako. Wakati Daudi anapoongelea kichwa, kumkata kichwa, alikuwa anamaanisha kichwa cha namna gani? Je, kilikuwa ni kichwa cha kimwili au ni kichwa cha kiroho? Wapendwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Hivyo ndivyo Daudi, wapendwa, alitakiwa kufanya. Hivyo ndivyo alitakiwa kukata kichwa, yaani kuua Goliati, kisha Wafilisti wale wengine ambao wako nyuma yake wote watakimbia. Lakini haya mambo ambayo Daudi, aidha vita vya Daudi na Goliati, wapendwa wasikilizaji, mkipenda kuelewa vizuri, sio vita ambavyo ni vya kimwili, ni vita vya kiroho. Yalikuwa ni mambo ya kiroho, sio kwa sababu wale waliokuja kutafsiri, wale waliokuja kuandika hii historia, na sio hii tu, historia zote ambazo ni za bara la Afrika la kale zilikuwa aidha vita mnavyosikia kila wakati Waisraeli waliingia huku wakapigana wengine, hayakukuwa mambo ya kimwili, yalikuwa ni mambo ya kiroho. Unaposikia kwamba Mwenyezi Mungu akamwambia Daudi, nenda utaenda kuwaua, hayakukuwa mambo ya kimwili, yalikuwa ni mambo ya kiroho. Ilikuwa ni vita vya ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa giza. Nitawaambia ni namna gani mambo yalivyokuwa yakienda, maana hatutakuwa tutakaa hapa kusema sema na wengine labda hawataelewa. Ukweli ni kwamba vita hivyo vilikuwa vya namna gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu, unapokuwa mtu ambaye unamwamini Mwenyezi Mungu, ulikuwa unafundishwa, kulikuwa kufundishwa kiroho, unafundishwa mambo ya Mwenyezi Mungu, sio ya uchawi. Uwezo wa kutoka katika mwili wako, sijui kama inaeleweka. Uwezo wa kutoka katika mwili kiroho, lakini sio kwamba unapeleka kama ulimwengu wa giza. Hata pia nani katika ulimwengu wa giza pia nao walikuwa wakifanya hivyo, alafu wanakutanana sasa katika kiroho, wanapigana. Hivyo ndio vita ambavyo vilikuwa vikifanyika. Unaposoma Agano la Kale, kama jinsi unavyosikia kwamba walikuwa wanapigana, Mungu akawaambia uweni mtamaliza hao wengine, sio kimwili, ilikuwa ni kiroho. Yaani kulikuwa vita. Na haya mambo ya Goliati na Daudi nayo ilikuwa ni kiroho. Wakati Daudi alipotoka kuja kuangalia aweza kwenda kwa wakubwa zake, ilikuwa ni kiroho. Alitoka katika mwili akaenda kapelekwa na roho, lakini hadi kwenye uwanja wa mapambano. Ilikuwa ni mambo ya kiroho. Ni vita ambavyo vilikuwepo, lakini vya kiroho, sio vya kimwili, vya damu na maji. Kwa hiyo wale wazungu waliokuja kutafsiri, walipoona maandiko barani Afrika, wanakuja kusoma wao, kuliko kuyaweka kiroho, wao wanayaweka kimwili. Na ndio maana mnakuja kuona kwamba Mungu wenu anapenda damu, anapenda watu wauane, kwamba Daudi alimkata shingo kabisa. Naisha kwa ACC anamkata shingo, amekufa. Hamjui maana ya hayo mambo ni nini zaidi sana, wapendwa wasikilizaji. Lakini sio kosa lenu, kwa sababu waliokuja kuweka hivi walielewa kimwili wazungu, kwa sababu sio maandiko yao, walichanganyikiwa wakaandika hivyo kimwili kwamba Daudi alienda kumkata kichwa, na kweli kwamba alimuua alafu akamkata kichwa. Ikiwa umeshamuua tena utaenda kumkatia kichwa kwa sababu ya nini? Uipeleke kichwa wapi? Ukikule, ukifanye nini? Ukiweka kwenye mti, aiza nini? Umempiga, umemmaliza. Tena unaenda kukamata nani unamchinja kwa nini? Inamaanisha kitu gani? Lakini watu waliokuja kutafsiri hawakuelewa hata kitu kidogo. Nikupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu, wapendwa wasikilizaji, hapendi damu. Mwenyezi Mungu hapendi mtu mwingine amuue mtu mwingine. Mwenyezi Mungu akipenda kuua, yeye anaweza kaua tu moja kwa moja. Hana haja ya kumtuma mtu mwingine, nenda ukaue mtu fulani. Hana haja.
Hana haja ya hilo Mwenyezi Mungu. Lakini huyu Mungu ambaye mmekuja kufundishwa ndiye anayependa hivyo. Wapendwa wasikilizaji, tuwe tunasema ukweli. Kwa hiyo vita vilivyokuwa Afrika ya kale, mnaposikia kwamba Waisraeli walikuwa wakipigana Wafilisti, jueni kwamba ilikuwa ni vita ambavyo ni vya kiroho. Vilikuwa ni vita vya kiroho, sio vita vya kimwili, hapana. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake 17 mstari wa 47 hadi 51 inasema, watu wote waliokusanyika hapa leo watajua kuwa Mungu hahitaji mikuki wala sime kuokoa watu. Tayari unaposoma hapa gisi anavyosema Daudi, tuko kiroho zaidi. Yeye anasema kwamba watu watatambua kwamba Mwenyezi Mungu akipenda kuokoa watu wake, hana haja ya kutumia mikuki, hana haja ya kutumia hata majiwe hii ya kupigana kwenye uso, hana haja, kwa sababu ni mambo ya kiroho. Hii ni vita ya Mungu, naye atawatia ninyi nyote mikononi mwetu. Ni vita vya Mungu. Mungu anapigana namna gani? Ulimwengu wa giza unapigana na ulimwengu wa mwanga, wa Mwenyezi Mungu. Ni vita ambavyo viko hata muda huu, vita vipo, tunapigana, tunavamiwa, tunatafutwa, popote pale tulipo vita vipo. Goliati akaanza tena kumwendea Daudi. Daudi akakimbia mbio kwenda kwenye mstari wa mapambano. Akatia mkono wake mfukoni mwake, akatoa jiwe moja, akalirusha kwa kombeo lake, akampiga nalo Goliati kwenye paji la uso wake. Jiwe likapasua paja la Goliati na kupenya ndani. Goliati akaanguka chini kifudifudi. Ndivyo Daudi alivyomshinda Goliati kwa kombeo lake na jiwe. Alimpiga yule Mfilisti na kumuua. Daudi hakuwa na upanga wowote mkononi mwake. Basi akaenda mbio, akasimama juu ya Goliati, akaufuta upanga wa Goliati alani mwake, akamuua Goliati kumrazi kwa kumkata kichwa chake. Wafilisti walipoona kuwa shujaa wao ameuawa, wakatimua mbio. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hili wanasema kwamba Daudi alimkata kichwa Goliati. Sio kwamba alimkata kichwa, ni mambo ambayo yalitabiriwa. Jambo hili, wapendwa wasikilizaji, lilitabiriwa muda fulani baadaye. Kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 34 hadi 35 nasema, ukiwa bado unaangalia, jiwe liling'oka lenyewe bila kuguswa na kuipondaponda miguu ya shaba na udongo wa mfinyazi ya ile sanamu na kuivunja vipande vipande. Mara kile chuma, udongo wa mfinyazi, shaba, fedha na dhahabu vyote vikavunjika vipande vipande na kuwa kama makapi ya mahali pa kupuria nafaka wakati wa kiangazi. Upepo ukavipeperushia mbali, kisibakie hata kipande kimoja. Lakini lile jiwe lililoivunja ile sanamu likageuka kuwa mlima mkubwa na kuijaza dunia yote. Kwa hiyo Danieli 2:34 inaonyesha kwamba jiwe hilo liling'oka lenyewe. Bali katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 17:47 hadi 51 inaonyesha kwamba ni Daudi yeye aliyefanya nini? Alilolitupa. Kwa hiyo tofauti ni kwamba kabla ya ufunuo huo Daudi yeye alitupa jiwe likabomoa kichwa. Wanaposema kichwa ni ulimwengu wa shetani, ni ulimwengu wa giza ambapo ni mfano wa dhahabu. Na wakati wanapobomoa kichwa, yani kila kitu kitasambaratika. Lakini tunaposoma kwenye hicho kitabu ni kwamba ilipiga kwenye mguu. Na unapoona kwenye mguu kulikuwa nini? Kulikuwa shaba, kulikuwa mambo mengine ambayo tuliyasoma. Lakini mwisho ilifanya kitu gani? Ilibomoka kila kitu. Kwa hiyo ni mfano wa hiyo mambo ambayo yalitokea kwenye kitabu cha Danieli. Ndio hayo mambo ambayo Daudi aliyoyafanya.
Wapendwa, nafikiri kwamba mumesikia gisi tulivyoongea kuhusiana na historia ya Daudi na Goliati. Hii ndio historia ya Daudi na Goliati. Historia ya Goliati na Daudi sio ya kimwili. Kupigana walivyopigana sio kwamba waliuana walikamata mipanga na hiyo nani wakatupa akakufa hivyo. Hata wenyewe mnaangalia, sasa ikiwa yeye mwenyewe alikuwa anajipamba hivi vyote, anajaa huku kote, anatia sijui anaweka kila kitu, amejipamba vizuri. Sasa alipata wapi kukamata jiwe tu likapiga likabomoa? Alikuwa ameacha hapa kote, ilikuwa namna gani? Kwa sababu unapoangalia, tunapoona hata mapicha wakivaa vile vya makofia vya kufunga, utakuta ni umacho tu ndio unabaki, lakini kote wanazuia. Sasa hilo jiwe lilikuwa jiwe la namna gani? Ndio hapo mnatakiwa kuelewa kwamba haya mambo sio mambo ya kimwili, ni mambo ya kiroho yaliyotokea. Ni mambo ya kiroho yaliyotokea. Kweli huyu nani Goliati alikuwepo kweli kweli. Daudi alikuwepo kweli kweli. Hivyo vita vilikuwa, lakini sio vita vya kimwili, vilikuwa vita vya kiroho. Maana hata katika ulimwengu wa kiroho walikuwa na wenyewe wa champion. Yaani tuseme kwamba huyu ndio anajua kabisa kupigana hivyo vita. Huyu ndio bwana, ndivyo ilivyo. Sijui kama inaeleweka wapi na wasikilizaji. Kwa hiyo wasiwadanganye kuambia kwamba Daudi sijui alimpiga jiwe hivi akakufa, akachukua kisu akamuua. No, sio kuua namna hiyo, ilikuwa ni mambo ya kiroho wapendwa wasikilizaji. Ndio historia ya kweli ya Daudi na Goliati. Kwa hiyo kwa kumalizia, nikupenda kuwauliza nyinyi ndugu zangu, nawaomba tu kwenye chini ya hii video mnaweza mkaniambia ni kitu gani ambacho mumeelewa kwenye mafundisho haya ya siku ya leo, au mmechukua kitu gani zaidi sana katika mafundisho haya? Maana nimeongea mambo mengi zaidi sana. Tumeonyesha zaidi sana kuanzia kwenye sehemu ya kwanza, tumeonyesha namna gani uongo ulivyo ndani ya Biblia, tumeonyesha namna gani mambo ya kuabudu ya dhabihu yamo ndani. Tumeonyesha mambo mengi zaidi sana. Sasa kwa haya mafundisho, ni swali ambalo nakupatia ndugu yangu unayenisikiliza, ni kitu gani ambacho umekichukua kwenye mafundisho haya kwa siku ya leo? Unaweza ukaweka hapo chini kenye umeelewa kumrazi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tumeongea kama jinsi nilivyosema. Kwa hiyo itasaidia watu wengine wapate kuelewa kweli kweli, hii ndio ilikuwa message zaidi sana. Tayari hiyo ndio historia ya kweli ya Daudi na Goliati. Mwenyezi Mungu awabariki sana.